La fainali ya mashindano ya Tulia Trust Street Dance Competition 2020. Kwa hilo tunasema asante sana. Mheshimiwa Naibu Spika, leo ni siku muhimu sana kwa vijana wenye vipaji vya kucheza maarufu kama madensa. Wanasubiri kwa hamu kupokea tunuku zao, lakini pia wana hamu kubwa ya kusikiliza mawaidha yako juu ya maisha baada ya kushiriki na kuwa washindi katika mashindano haya. Mheshimiwa Naibu Spika, mwanzoni mwa mwezi wa 7 ulituletea wazo la kuanzisha shindano hili baada ya kuona kuna kundi la vijana wenye vipaji vya kucheza wamesahaulika katika jamii zetu, wakati kipaji hiki kimekuwa ni ajira kubwa kwa vijana, na hivyo ukatuagiza kuwatafutia fursa vijana hawa ya kuweza kuanzishia mashindano haya ili kuweza kuwatengenezea njia zaidi ya mafanikio kwao kupitia vipaji vyao. Kwa kuwa wazo lako lilikuwa zuri na lenye kulenga adhima ya taasisi yako ya Tulia Trust ambayo wewe ndio mkurugenzi, pamoja na wananchi wote kwa ujumla walikubali wazo hilo, na mnamo tarehe 11 mwezi wa 7 2020 tukaanza rasmi usahili wa kupata vikundi vilivyoshiriki katika shindano hili ambalo leo hii tarehe 15 ya mwezi wa 8 2020 yanafikia tamati kwa vikundi mshindi wa kwanza, wa pili na watatu kupata zawadi. Tunashukuru sana kwa wazo zuri ambalo ulituletea. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi hii ya Tulia Trust imekuwa ni nguzo muhimu sana katika maendeleo ya michezo na sanaa kwa ujumla, lakini pia kusaidia jamii ya wanambeya katika masuala mbalimbali ya maendeleo. Katika kufanikisha yote hayo, napenda kuchukua fursa hii kumpongeza na kumshukuru sana meneja wa taasisi hii Jacqueline Boaz ambaye amekuwa bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika kwa weledi mkubwa, na amekuwa mwepesi kutushauri na kutatua changamoto mbalimbali bila kujali ni wakati gani unahitaji msaada wake. Na nishukuru sana watendaji wengine wote ambao walikuwa wakihusika katika shughuli hii ya kuandaa tukio hili kubwa kabisa, wote hao ambao wapo chini ya taasisi ya Tulia Trust. Lakini pia niwashukuru na watu wengine wengi kwa ushirikiano wao. Kipekee kabisa nishukuru ofisi ya michezo na utamaduni ya jiji la Mbeya kwa namna ambavyo wamekuwa nasi bega kwa bega kuhakikisha shindano hili linafanyika bila kikwazo chochote. Nishukuru pia vyombo vya ulinzi na usalama kwa namna ambavyo vimekuwa vikihakikisha usalama na kuwepo katika kipindi chote cha mashindano. Hata leo hii tupo katika usalama mzuri kabisa, kwa maana hiyo shughuli imenoga. Pia niwashukuru waandishi wa habari na vyombo vyote vya habari kwa namna ambavyo vimeshiriki katika kuyatangaza mashindano haya kwa kujitolea bila malipo yoyote, kwa kuthamini mchango wa vyombo vya habari. Kipekee kabisa ningependa kuwashukuru zaidi Mbeya Yetu Online TV, Radio Bomba FM, Islands FM, Dream FM, Access FM, bila kuwasahau Baraka FM, Muski FM, Matia Online TV na gazeti la The Guardian. Kwa dhati ya moyo wangu nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Na katika mambo mengine ambayo yatanipasa kufanya hapa ni kujibu risala iliyotajwa. Lakini sasa ndugu zangu, huwa mimi hupenda kufafanua mambo, maana kuna watu huwa wanachanganya mambo hivi. Leo mimi sitaweza kutoa ahadi. Tunachokisema hapa ni kile ambacho kilipaswa kutolewa, kwa sababu ukitoa ahadi kipindi hiki kuna watu kama akili zinaruka kidogo hivi, kwa hiyo wanawaza kampeni. Kampeni hazijaanza jamani. Na wagombea pia hakuna, kwa sababu tume haijatangaza nani ameteuliwa kugombea. Kwa hiyo hamna mtu anagombea popote. Sawa jamani, eh? Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hapa hii risala mambo iliyoomba tutafanya yale ambayo mpaka sasa Tulia Trust huwa inafanya, sio ahadi wala sio jambo la baadaye. Sasa kwa sababu nilisema nitazungumza kifupi ili giza lisije likatukuta, nimeshamaliza kuwashukuru wote, nimeshamaliza kuwapongeza vikundi vyote. Sasa tuko tayari kwa ajili ya zawadi na majaji naona wametulia kuonyesha kwamba wako tayari kwa ajili ya hilo zoezi. Tuanze hiyo ratiba, alafu nikishatoa hizo zawadi nitazungumza kuhusu mambo mengine yaliyotajwa humu, ikiwa ni pamoja na maombi ya mafunzo kwa ajili ya haya makundi matano yaliyoko hapa siku ya leo. Kwa hiyo hilo nalo nitalizungumza kuhusu mafunzo kwenda kule Pwani. Wengine wanafikiri Bagamoyo iko Dar es Salaam, Bagamoyo iko Pwani.
Sawa majaji, niko tayari kwa zoezi linalofuata ili twende haraka, alafu nitamalizia kuzungumza baadaye kuhusu hii risala.
Mshindi wetu wa tatu ni Boys Over Flowers.
Asante sana. Mshindi wa tatu ni Boys Over Flowers. Tafadhali mwakilishi wa Boys Over Flowers asogee pale meza kuu kupokea kwa mgeni rasmi zawadi yao.
Wao wamepata.
Asante sana. Mshindi wa tatu shilingi 200,000 na tayari wameshakwisha kuzipokea na cheti chao. Asante sana.
Asante, asante studio. Lakini wakati huo mshindi nambari 2, mshindi nambari 2 ni The Kings, wamepata 77% na wamejishindia kitita cha shilingi 300,000. Mashindano ya Tulia Street Dance kwa mwaka 2020, mashindano ya kwanza kufanyika katika mkoa wetu wa Mbeya. Mshindi wa mashindano haya wanaitwa Wanyabi, lakini pia ni washindi wa kitita cha shilingi 500,000.
500,000. Asante sana.
Taslim za Kitanzania.
Lakini kama nilivyosema tangu mwanzo, ninyi wote ni washindi. Sawa jamani? Na zawadi inayokuja baada ya hapa inawahusu nyie wote kama washindi. Na iko sawa sawa, haina aliyezidi wala aliyepungua. Sawa jamani? Zawadi inayofuata ni hii ambayo imetajwa kwenye risala, lakini pia taasisi ya Tulia Trust huwa inapeleka wanavikundi ama niseme wananchi kwenda kusoma kwenye taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo. Kwa hiyo hii zawadi inafanana kwenu nyote kama washindi. Na mkienda kule naamini mtapata fursa ya kujifua. Sasa kwa sababu sijapata nafasi ya kupitia vyeti vyenu kujua nani anaweza kwenda kusoma nini, kwa kuwa sasa hivi tumeshafahamiana vikundi washindi wote, tunazo taarifa zenu, tutawatafuta ili mlete sasa vyeti vyenu, nani amesoma mpaka wapi, anaweza kusoma nini. Lakini kozi kule zinaanza za miezi 3 mpaka miaka 2. Kwa hiyo wako watu ambao kulingana na vyeti vyao wataenda kule kwa muda mrefu wa miaka 2, na kuna wale ambao wataenda kwa miezi 3. Na pia pengine tunaweza tusichukue kila mtu kwenye kikundi au kwenda kusoma kila mtu kitu kimoja. Mtakapofika kule mtaona ni eneo gani mboreshe. Kimsingi wote mmefanya vizuri. Wapigieni makofi jamani washindi wetu. Sasa mimi kama mzazi naona kuna watoto wanasikitika na nini, lakini namba 1 jamani mpaka 3, hata sisi watoto tukipata shuleni tunafurahi jamani. Ukiwa watatu kwa mfano, si unakimbia kabisa na taarifa nyumbani? Ukiwa mwisho mwisho kule ndio inakuwa mtihani. Kwa hiyo nyie wote mmeshinda, na kama nilivyosema tutakapopata taarifa zenu tutajua nani kati yenu ataenda kusoma nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, zawadi hii nyingine inafanana. Lakini lingine ambalo nataka niwaombe ndugu zetu wa Mbeya City Dancers, kwa sababu ninyi mmekuwepo kwenye hii tasnia kwa muda mrefu zaidi na mnafahamu zaidi, tutatengeneza utaratibu mzuri ili hawa ambao ni washindi wapate fursa ya kuja kujifunza kwenu, muwafundishe zaidi ili waive zaidi, kwa sababu huko tunakoelekea huenda tukaleta wengine ambao hawatoki hapa mjini na hatutataka waondoke na zawadi zetu, si ndio jamani? Kwa hiyo lazima sisi wenyewe kama dancers wa hapa Mbeya Jiji tupendane na tufundishane namna nzuri ya kufanya haya mambo, ili kikundi kimoja kikialikwa huku, basi mwaliko mwingine anasema kuna wadogo zetu wako vizuri, wachukueni wale safari hii, si ndio jamani eh? Kwa hiyo naamini tutaweka utaratibu mzuri na wote mtajifunza, na wala msiwe na wasiwasi, mambo yatakuwa mazuri, kwa sababu lengo hasa la kuanzisha mashindano haya ni kwa ajili ya kuinua vipaji, ni kwa ajili ya kutambua vipaji. Sasa vipaji tumekwisha kuviona, kazi iliyopo ni ya kuvilea hivi vipaji vifanye vizuri. Na hapa mnaona wako watoto wadogo, wako watu wazima, wengine ni wazazi. Hii inatufundisha kwamba hata kama mtoto anapenda kucheza, mtie moyo katika huko kucheza, kwa sababu sio kila mtu atakuja kuwa daktari, sio kila mtu atakuja kuwa mwanasheria, sio kila mtu atakuja kuwa injinia. Sawa jamani eh?
Kwa hiyo hata ninyi mnafanya vizuri, lakini nizungumze kidogo kuhusu hawa watoto wadogo walioingia na wenyewe kwenye fainali siku ya leo, japokuwa hawakuhesabiwa kama wako kwenye mashindano. Hawa watoto wanatoka mtaani, na mimi nataka niwape kazi watu wa Mbeya City Dancers kuwalea hawa watoto. Kuwalea sio kwamba muende nao nyumbani, ila kuwalea sio kwamba muende nao nyumbani, lakini hapo walipo tunaweza kuona wanatofautiana umri, wanatofautiana kimo. Tujaribu kujua tunawapata wapi tukitaka kuwatafuta, na wao wajifunze. Yumkini kwa kuwa ni watoto wa mtaani, kule waliko tunataka wahame, ili mtu ukiwa na tukio lako unasema hebu niletee wale watoto waje kuburudisha hapa, wawe wanajipatia pesa kwa namna hiyo kuliko njia ambazo wanazitumia sasa. Mlezi wao yuko hapa, lakini hata yeye mlezi wao huwa anawatafuta kwa tabu sana. Leo nimefurahi wamekuja wamependeza, maana yake mlezi wao alikuwa nao karibu karibu hivi. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Sasa watoto wangu wazuri, mnisikilize vizuri. Nyie kwa sababu mnafahamiana vizuri, niliowapa kazi ni hawa hapa. Mnaona hawa wamevaa kama wanafunzi hao? Hawa ndio nawapa kazi ya kujua pa kuwapata nyie. Sawa watoto wazuri eh? Hata mimi nikisema sasa jamani leo nataka kula ugali na wale watoto, nijue pa kuwapata. Sasa sio mnakimbia kila mahali, sasa inakuwa ngumu kweli kuwapata. Sawa watoto wazuri eh? Lakini mmefanya vizuri na wapongeza sana. Na sisi tunaamini kama mkiweza kufanya mazoezi mtafanya vizuri kuliko mlivyofanya leo. Kama leo tu mmeonyesha vipaji vikubwa namna hii, mimi naamini mtakuja kuwa dancers au watu ambao mnacheza sana na mnacheza vizuri, vipaji vyenu vikilelewa. Na sisi kama Tulia Trust tutawalea nyie, lakini kupitia hawa ambao ni wataalamu katika mchezo, zoezi zima la hayo malezi tutaliratibu vizuri. Lakini kuanzia leo Mbeya City Dancers wale ni rafiki zenu, tusipowapata tu tunawafuata nyie. Kwa kabla hamjaondoka hapa, mjue kijiwe chao ni kipi kwa kweli. Ili mjue namna ya kuwapata, maana tutawauliza nyie. Tunatamani siku nyingine tutakavyowaita tuwapate. Sawa jamani eh? Na nyie mmepewa kazi ya kuwa big brothers kwa hawa dancers wote. Na mimi natamani vikundi vyote hivi, Boys Over Flowers, Wanyabi na The Kings, wote natamani wafanye vizuri. Raundi ijayo na wao wawe wakali kama nyie, ama pengine kuwazidi, kwa sababu mwanafunzi anaruhusiwa kumzidi mwalimu, kwa sababu yeye anafundishwa na mjuzi, kwa hiyo na yeye anajiongeza. Sawa jamani eh? Kwa hiyo nawatakia kila laheri katika haya yote, lakini zoezi zima litaratibiwa vizuri ili gharama zisimwagikie kwenu. Sasa mkasema sasa dada anaongea mambo mengi pale, itakuwaje? Tutaliratibu zoezi vizuri. Siku za mazoezi wanaweza kukutana wote pamoja, mkawafundisha 1 2 3, na majaji hapa naamini na wao watakuwa na huo utayari kwa zile siku mtakazokuwa mmejitolea kwa ajili ya kuwafunza. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu dancers, msisikitike. Sawa jamani eh? Naona ndugu zangu wa The Kings, hata mimi nilijua Kings wanashinda, lakini Wanyabi leo wamefanya mambo hapa hatari kabisa.